Msikilizaji wa TVSibuka na mtazamaji, na kukaribisha tena kwa mara nyingine katika kipindi hiki muhimu cha neno la siku ya leo. Na leo tutakuwa na neno la kutafuta ufalme wa Mungu na kuupata. Ufalme wa Mungu, yani utawala wa Mungu. Hebu tuombe. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, pokea sifa, utukufu na shukrani nyingi tena kwa mara nyingine. Umetujalia kukutana hapa Sibuka kwa kusudi ya neno lako takatifu la leo kutafakari tunaposhinda mchana kutwa huko na kule. Tunaomba neema yako juu ya kila mmoja, na zaidi sana msikilizaji wangu aone baraka za neno lako na neema yako na umuhimu wa kukupata wewe katika moyo wake na kutembea nawe. Na kushukuru mno, ubarikiwe, libariki neno lako, nami nijalie mtumishi wako sasa kunena neno hili mbele ya wasikilizaji hawa ili wapate kubarikiwa na kuinuliwa kiroho na kukujua zaidi. Katika jina takatifu la Yesu Kristo ninaomba, amen. Bwana asifiwe sana mpendwa msikilizaji, kama nilivyosema, leo tutakuwa na neno la siku juu ya kutafuta ufalme wa Mungu na kupata ufalme wa Mungu. Manake utawala ni neno ambalo ni rahisi sana kwa mwanadamu. Nini maana ya ufalme? Ufalme ni utawala, ni mamlaka. Na mamlaka tunajua faida zake ni nyingi sana. Unapokuwa na mamlaka au unapokuwa unatawala mahali au eneo lolote, manake kuna mamlaka, na wewe unakuwa mfalme au mtawala wa hiyo eneo, na unakuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote kwa mamlaka uliopewa. Na leo tunahitaji kuangalia ufalme wa Mungu katika maisha ya mwanadamu, umuhimu wake. Wakati Yesu anahubiri katika nyakati za kuwepo kwake kama miaka 2000, leo tunasema na 24 iliyopita, Yesu alitembea katika ulimwengu huu ambao kuna ufalme wa giza unaitwa ufalme wa Shetani. Ibilisi, maandiko yanasema amefanyika mungu wa dunia hii kwa sababu ya kuteka mikononi mwa mwanadamu. Lakini asante Yesu, wakati na majira alipowadia, Mungu alimtuma Yesu Kristo kurudisha ufalme ambao mtu Mungu aliweka katika mikono ya mwanadamu. Na ufalme huu ni wa muhimu sana katika maisha yetu kama wanadamu, kwa kila mtu yeyote aliyeumbwa na Mungu. Unapokuwa na ufalme au unapokuwa na mamlaka katika ufalme, una mamlaka ya kuishi salama pia na kuendesha mambo yako kwa mafanikio na ustawi mkubwa. Sasa Yesu alipokuwa anafundisha mafundisho ya mlimani, maandiko yanazungumza katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 5. Wakati Yesu ameketi, ukisoma ule mstari wa kwanza, sema naye alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha. Sasa alipoanza kufundisha akasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Kiu ya haki. Haki katika ufalme wa Mungu. Haki zako. Una haki gani katika ufalme wa Mungu? Yesu alipokuja leta ufalme, alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na mwisho akaendelea kusema, wakati mwingine amesema umeisha kuja. Kwa nini alisema umeisha kuja? Kwa sababu mfalme alishakuja, ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Alikuja kutangaza ufalme wa Mungu duniani.
Ili wale waliokuwa wanakandamizwa na shetani wasikandamizwe tena, wawe na mamlaka ya kuishi kama Mungu alivyoumba katika mpango na utaratibu wake hapa duniani. Na hilo ni jambo muhimu sana katika maisha yako wewe na mimi pia. Na sasa tunasema ufalme huu tunaupata kwa kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tunapokea ufalme. Tunapokeaje ufalme? Tunapompokea Yesu tunampokea mfalme. Sasa palipo na mfalme ndipo penye ufalme. Mfalme popote anapotawala, hapo ndipo penye ufalme wake na mamlaka yake iko hapo ya kuendesha mambo, kusimamia na kuyatunza na kuyalinda. Sasa Kristo Yesu anapokuja katika moyo wa mtu, mtu anampokea mfalme, kwa anapokea ufalme wa Mungu wa mbinguni, kinyume na ufalme wa shetani. Yesu alipokuwa anakuja hapa duniani, ufalme ulishatangazwa na manabii kwa vinywa vya manabii mbalimbali kwamba atakuja Masihi atakayetawala dunia. Na ndio maana wakati Yesu anakuja watu hawakutazamia angekuja katika hali aliyokuja, maana alikuja katika hali ya uduni kabisa. Na ndio ikawa ni vigumu sasa kumwamini kwamba tungejua mfalme angekuja kwa namna hii. Sasa huyo amekujaje? Amekuja kidhaifu, sio mfalme, hawezi kuwa mfalme, hana jeshi, hana askari na kadhalika. Sasa Yesu alipoanza kuhubiri, alianza kuhubiri kwa kuweka msingi huo. Akaanza kuonyesha umuhimu wa kuwa na kiu ya ufalme huo aliuleta, maana watu walikuwa wamejaa mawazo mengine, tamaa ya mambo ya maisha ya dunia, akili ilikuwa imejaa ufalme wa dunia ambao upo. Sasa Yesu aliposema analeta ufalme wa mbinguni, ilikuwa ni vigumu sana kuelewa. Sasa wale walioelewa walikuwa wachache, wakaanza kufuata. Sasa siku moja alipokusanyika na wafunzi wake, tumesoma hapa, akaanza kueleza heri. Heri, neno heri manake ni furaha au ni baraka kwa mtu mwenye kiu na njaa ya haki. Kiu na njaa ya mambo ya haki. Ili kupata ufalme wa Mungu lazima uwe na njaa ya kupata, uwe na kiu. Nilizungumza siku nyingine hapa kwamba ili kuyapata mambo lazima uwe na shauku na njaa na hamu kubwa ya kwamba lazima ili nitalitafuta mpaka nilipate. Sasa wakati tunaoishi, hii hali ya kumtaka Mungu imepotea kwa wengi, na wengine kabisa hawaoni umuhimu wa kumpata mfalme Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Ukimpata Yesu umepata ufalme, umepata mamlaka yake. Una haki ya kutumia yaliyomo katika ufalme. Sasa katika ufalme wa Mungu kuna kila kitu, kuna uwezo, kuna mamlaka, kuna nguvu, kuna ustawi, kuna mafanikio, kuna maendeleo, kuna akili nzuri, kuna maarifa ya Mungu. Mungu ni mfalme mkuu mwenye maarifa makubwa, na huyu anapenda hayo aliyonayo yawe kwa ajili ya faida ya watu wake. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 utashangaa maneno ambayo Yesu anasema kumtumia mtumishi wake Paulo akiwa chini ya mamlaka na uwezo wa Roho Mtakatifu. Anaeleza Paulo akifundisha wale waliokuwa wamemwamini Yesu jinsi ya umuhimu wa kutambua kila ambacho Kristo Yesu amekifanya au anaweza kukifanya kwa yeyote ambaye anampenda. Sasa leo napenda tutazame. Ukisoma katika Efeso kama nilivyosema sura ya 2 mstari wa 20 nasema, mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Kristo Yesu mwenyewe jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi Mmejengwa pamoja kwa maskani ya Mungu katika Roho. Tunajengwa katika Yesu Kristo. Katika sura ya kwanza ya kitabu hicho hicho mstari wa 22 anasema akavitia, mstari wa 22, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, yani Yesu Kristo, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote, anasema kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kwa Mungu aliweka vitu vyote chini ya miguu ya Yesu alipomaliza kazi pale msalabani. Aliweka vitu vyote chini ya mamlaka yake, ili akishavikamilisha kazi ya ukombozi pale msalabani, avikabidhi chini ya wale watakao kuwa wanamwamini. Na ndio maana leo tunahubiri Injili ya watu wamwamini Yesu Kristo. Sasa ukishamwamini Yesu Kristo, umeingia katika ufalme, na ukishaingia kwenye ufalme unahitaji sasa kujua haki zako. Sasa hapo, ili ujue haki zako, ndio unahitaji sasa kuwa na kiu na njaa ya hayo mambo ya haki zako. Una haki gani katika Kristo? Na haki hizo zinaweza kukufaidia vipi? Maana unaweza kuwa mtu uwemo katika nyumba ya baba yako au mzazi wako, lakini usijue haki yako ziko pale. Ukabaki tu kama una wasiwasi, labda unafikiri fikiri mawazo mengi usijue. Kumbe una haki mle ndani ya nyumba kufanya kile na kile na kile, lakini pia kupata kile na kile. Sasa Yesu ndiye akasema, ukishaokoka ili upate hizo kujua haki zako, unahitaji kuwa na kiu ya ufalme, kiu ya mambo yaliyomo katika ufalme huo. Ufalme wa Mungu ni wokovu tunaopokea ndani mwa yetu. Tunampokea mfalme kama nilivyosema, na kama tunampokea mfalme, maana tunapokea ufalme, utawala wa kiroho wenye uwezo juu ya utawala wa shetani, ufalme wa kiroho. Unapookoka unapokea ufalme wa kiroho wenye mamlaka juu ya ufalme wa shetani. Ufalme wa kiroho sio ufalme wa kidunia. Ufalme wa kiroho ni ufalme katika ulimwengu wa roho dhidi ya shetani anayetesa watu. Shetani amekuwa kama mfalme. Sasa ukishampata mfalme Yesu Kristo, una mamlaka juu ya shetani. Ndio maana tumesoma katika Efeso, anasema akaviweka vitu vyote chini ya miguu yake, yani chini ya utawala wake. Ukisema chini ya miguu, manake umetawazwa juu ya vitu vyote, visikubabaishe tena, visikuendeshe, visikudanganye, visikutishe. Kwa unapokuwepo katika ufalme, unapotembea mchana kutwa, unapofanya chochote, unatembea kama mtoto wa mfalme. Mtoto wa mfalme hawezi kutishika na chochote, kwa sababu anajua baba yangu ni mfalme, nani atanitisha hapa? Wote wanawatawala. Kwa mashetani, mapepo, majini, mizimu, nguvu zozote, magonjwa, ukishapata ufalme lazima yakutii. Na ndio maana Yesu anaongea sasa katika kitabu kile ambacho nakujulisha mara kwa mara, katika kitabu kile cha Luka sura ya 19, anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kitakachowadhuru. Hizo ndio haki zetu, kujua kwamba nimepewa mamlaka juu ya shetani. Unahitaji ufahamu, na ufahamu ule uambatane na sifa zako katika ufalme, maana bila sifa pia huwezi kufanya chochote. Kwa sasa, ili upate mambo haya ya kiroho, lazima uwe na kiu kupata mambo ya ufalme. Kuna haki zako ndani ya ufalme. Kuna haki zako tele katika wokovu. Kuna haki zako tele unapookoka. Una haki ya kutumia yale ambayo Mungu amekuitia.
Unaingia nyumbani mwa baba yako, una haki ya kufanya kile na kile, na Yesu alithibitisha kwamba nimewapa. Sasa kama ametupa, maanake una uwezo wa kutumia hiyo mamlaka, lakini unaweza ukashindwa kutumia mamlaka kwa sababu ya kutokujua, na unaweza usijue kwa sababu huna kiu, huna kiu, huna njaa, huna shauku ya kujua. Lazima uwe na shauku. Mungu anataka uwe na shauku, uwe na kiu, ndipo anapofunulia. Haji vivi, yanakuja kwa wenye kiu, kwa wenye njaa, kwa wanaotaka, kwamba Mungu ameniita, amesema amenipa hiki, nataka nione kinafanya kazi. Lazima kifanye kazi. Sasa unapotafuta, tunatafutaje? Tunatafuta kwa maombi daima. Baada ya kuoshwa kwa damu ya Yesu dhambi zetu zote, tunakuwa na kazi ya kuomba mara kwa mara. Tunakuwa na kazi ya kujifunza neno la Mungu na kulielewa na kulifuata. Tunakuwa na nafasi ya kujiepusha, juzi niwaambia, kujilinda na maovu, kwa sababu uchafu wowote unaondoa uwezo aliyokuwa amekupa Mungu. Ndio maana kuna watu ambao walimgeukia Mungu wakaokolewa kabisa, lakini wameshindwa kutunza maisha yao. Leo nguvu zile hawana tena. Wanakuwa wengine wanakuta pengine mtumishi wa Mungu mwanzo alikuwa anatumiwa na Mungu hasa, lakini alipoanza kujikanyaga kanyaga katika mambo hovyo hovyo, kila kitu kikayeyuka, kwa sababu Mungu hawezi kwenda pamoja na mwovu. Sasa mchana wa leo uwe na njaa na kiu ya kumjua Mungu. Maandiko yanazungumza katika Waebrania inasema hivi, tujitoe kwa Mungu kama dhabihu iliyo hai, ili tupate kujua mapenzi ya Mungu ya kumpendeza na ukamilifu. Ukisoma Warumi 12:1 mpaka 2. Sasa ukishajua mapenzi ya Mungu, umejua mambo ya ufalme, haki za ufalme. Haki za ufalme, mapenzi ya Mungu ni yepi na yasiyo ya Mungu ni yepi. Kwa mchana kutwa unapaswa kutafakari kwamba Mungu amesema ni nini na mimi ninapotembea, na hiyo inakutawala sasa. Inakuwa kama ukuta wa kukuzunguka, usiende nje ya ufalme, utembee katika ufalme ule ambao Mungu amekuweka, ambao ni ufalme wake wenye nguvu. Watu wa Mungu wanapaswa kuwa na nguvu, kushinda wakiwa na nguvu na amri. Amri ya kuomba Mungu awasikie, amri ya kutamka itokee, amri ya kuishi Mungu akushughulikie mahitaji yako. Hata kama kuna vita au kuna adui anakuonea hila, apambane naye yeye. Mungu anafanyika kwa baba yetu. Ndio maana tunahitaji kutafuta haki ya ufalme, haki zetu katika ufalme, ili tuzishike sawasawa, tusibabaishwe na shetani. Usiogope, maana dunia hii inaogopesha. Watu wanatetema ovyo. Oh, shetani ana nguvu, shetani ana uwezo. Hujajua kwa sababu hauko ndani ya ufalme. Ukiwa ndani ya ufalme huna sababu ya kutetemeka. Kwa ndugu zangu, kama umempata Yesu kikamilifu, una moyo mkuu, unatawala pamoja na Kristo, umeingizwa katika ufalme wake. Dawa kubwa ni kuendelea kuwa na kiu ya kumpenda na kumpendeza Mungu. Tunakumbuka habari za Musa, ukisoma katika kile kitabu cha Kutoka. Musa alipenda sana ushirika na Mungu na kumtaka Mungu atembee naye wakati wote, ajidhihirishe, ajifunue kwake. Katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 13, maandiko matakatifu yanasema, basi sasa, huyu ni Musa, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukamkumbuke ya kuwa Taifa hili ndilo watu wako. Sikia Mungu anasemaje? Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuona Mungu itikio lake. Kwa nini Musa ameonyesha shauku? Anaomba amwonyeshe utukufu wake. Tunahitaji kuona utukufu wa Mungu ukituzingira popote tunapokuwepo, mamlaka ya kifalme inayojidhihirisha hata katika ulimwengu wa mwili wa kawaida, ili shetani asitubabaishe, asituchezee, asitumikishe. Kwa hiyo uwe na shauku, hebu mche Mungu, mtafakari unapofanya kazi zako, mtafakari unapofanya shughuli zako mbalimbali, mtafakari Mungu, mwambie Mungu moyoni. Unatembea unamtafakari Mungu, moyo wako unauweka kwa Mungu. Mungu, nataka kuzijua njia zako, nataka kuona neema yako ikinizunguka popote. Nina shauku nawe Mungu, nione ukuu wako mwenyewe, niuthibitishe mwenyewe, sio kwa kufuata fuata tu kuimba kama kasuku alafu ufahamu kitu chochote unachoimba kina maana gani. Mungu tunataka kumfuata kwa hakika, tuone kwamba ananifanyia nini na nini Mungu. Huko ndio kumcha Mungu. Sasa ili kujua hili inategemea njaa yako, kiu. Watu leo ni kama nilivyosema, hata kumwabudu Mungu imekuwa shida. Wanaabudu shughuli zao, wanaabudu pesa. Ndio utaona ana bidii kwenye pesa, ana bidii kutafuta mali. Sasa mwingine kuna bidii, utashangaa amezipata hizo mali alafu anaondoka duniani kwa hajazifaidia. Lakini ukiupata ufalme, wakati unaposhughulika, hata kama utapoteza chochote duniani, lakini vile vitu havipotei, kwa sababu hufi, unaenda mbele kwa moja kwa moja kwa Mungu zaidi ya vitu ambavyo ungepata hapa duniani. Lakini usipopata ufalme, yaani usipompata mfalme Yesu Kristo moyoni mwako, umepoteza kila kitu. Kwa hiyo leo tembea na Yesu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Kiu yako iwe kuona kwamba Mungu yuko hapa, na ndio maana hutatenda dhambi, kwa sababu unajua yuko hapa. Kwenye ufalme wa Mungu hatutendagi dhambi, tunajilinda na dhambi, tunajiepusha, kwa sababu niwaambia siku moja kwamba mtu hawezi kukaa mahali pachafu, lazima ataangalia kukaa pazuri, kwa sababu anajua ameoga, amevaa vizuri, yuko smart. Sasa wokovu ni smartness, usafi, nadhifu ya kiroho. Huwezi kuwa na mambo machafu chafu, chezua chezua mwili wako ovyo ovyo, wakati Mungu alikuumba kwa heshima. Mungu anataka kukuinua, watu watambue huyu ni mtoto wangu. Mungu, fahari ya Mungu ni kuona maisha yako na kwa thabiti, imara, yenye ushindi. Ibilisi anashindwa kila kona, akijaribu kuvuta huku na huku, hamna. Unakuwa strong, unakuwa mthabiti kiroho. Kwa mchana leo nikutakie baraka za Mungu. Uwe na kiu. Yesu anasema heri wenye njaa na kiu ya haki. Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa hapa duniani alikuwa na kiu ya baba yake. Mara nyingi watu walipomuuliza anasema, mimi nimekuja nipate kuyafanya mapenzi ya baba yangu, si mapenzi mengine, mapenzi ya baba yangu. Alikaza kufanya mapenzi ya baba yake. Kuhubiri injili kwa ni mapenzi ya baba yake. Kuponya wagonjwa ni mapenzi ya baba yake. Kuwatia moyo kwa tatamari kwa ni mapenzi ya baba yake. Maana Mungu hapendi uvunjike moyo, ukate tamaa. Ndio maana uzuri wa Mungu. Mungu ni baba yako, lakini anataka aingie kwako ili amfukuze aliyemo ndani, mfalme mwingine anayekudrive ovyo ovyo, anakuendesha ovyo huku na huku, hata usipotaka. Hata ungesema mimi sitaki. Wengi wanasema mimi sitaki madhambi. Sasa mwite yule aliye na uwezo juu ya dhambi, mfalme wa falme Yesu Kristo ataingia kwako. Atakubariki maisha yako, alafu atakuongoza, alafu atabariki kazi za mikono yako. Hii ndio tumaini letu duniani, hakuna tumaini lingine. Hili ndio tumaini letu, Yesu Kristo, kwa ulimwengu wote, wanadamu wote, wanaume wote, kabila zote, mataifa yote, tumaini ni Yesu Kristo. Hakuna tumaini popote kwa mwingine yeyote. Yeye ndiye ana uwezo katika ulimwengu unaonekana huu tunaoishi, na ana uwezo katika ulimwengu usioonekana, ule ambao shetani anapitaga kufanya vurugu. Yeye ana uwezo. Siku moja li shetani linazunguka likakutana na Mungu.
Katika ulimwengu wa roho. Mungu akaliuliza, shetani unatoka wapi? So, natoka humo na humo, kuzunguka zunguka humo na humo. Humo. Maana shetani uzururaji. Maandiko yanasema inatafuta watu liwameze. Liwameze wapi? Liwaingize tumboni mwake, kwenye moyo wake. Liwakamate kwa moyo. Afu liwaendeshe ipendavyo. Ndio maana tuna vilio kwa tabu za tabia mbaya za kuharibika maadili duniani. Watu wanabadilika, wanaharibika, vijana, familia zinaharibika kwa sababu ya shetani. Lakini Yesu alikuja atupe ufalme, atupe mamlaka, atutawale. Na kutawala Yesu Kristo unakuwa na amri ya kwamba shetani nenda, akaenda, toka, akatoka. Unakuwa na mamlaka ya kushughulikia mambo yako kwa uwezo wa kimungu, sio wa kidunia. Unamdhibiti shetani na kazi zake kwa uwezo wa kimungu. Ndio maana umuhimu wa kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake yote. Ufalme wa Mungu, utawala wa Mungu. Yesu anatawala ndani katika wokovu. Kutafuta wokovu manake kumpata Mwokozi. Mwokozi wa nini? Wa watu. Watu wako hatarini, wako wamepotea, wameharibika. Leo tunatafuta mwokozi, labda mafuriko yakamzamisha, kwa wanatafuta wokozi. Sasa kuzama kwa dhambi ni mafuriko ya uharibifu aliyofurikisha shetani. Kwa hiyo tunamhitaji mwokozi wa kututoa humo, kututoka humo, kutoka dhambini. Kutoka dhambini. Anasema Yesu anasema tunapookoka tunatoka mautini kuingia uzimani. Kutoka mautini kuingia uzimani. Ngoja nikusomea andiko hilo muhimu la kumalizia, alafu nikuombee uende zako ndugu yangu kwa amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Katika Roho. Utoke katika vifungo alafu utafute ufalme kwa kuomba kama ulivyosema. Naona Mungu anataka sana wale wanamtafuta, tena wanamtafuta kwa bidii kupitia neno lake. Katika Yohana 5:24, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amehama kutoka utawala wa shetani kuingia utawala wa uzima wa milele wa Mungu. Amwaminie Yesu Kristo alisikia neno lake na kulisadiki. Ndio maana sasa ukishaingia mle sasa unahitaji kuwa na kiu kuhakikisha kwamba Mungu aendelee kukufunulia mengi mengi mengi, anayo mengi ya utajiri wa kwa ndani ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu una utajiri tele. Nikupe mfano kama leo Tanzania. Tanzania nchi yetu ina utajiri mwingi, ina madini tele na mbalimbali. Ina maji, ina mito, ina wanyama tele, ina kila kitu ambacho ni cha muhimu katika maisha. Na leo watu wengi wanaikimbilia nchi yetu kwa sababu imejaa tele. Kwa sababu imesheheni utajiri. Sasa katika Kristo Yesu, katika ufalme wa Mungu, kumesheheni tele, ni zaidi ya vitu vyovyote tunavyoweza kuwa navyo duniani, utajiri wowote. Katika Kristo ni utajiri tele, tele, tele. Sasa ukiingia mle utaendelea kufunuliwa yaliyomo katika ufalme, uwezo katika ufalme, kutoka ngazi moja kwenda nyingine, kutegemea njaa na kiu yako ya haki. Una kiu kiasi gani leo? Nenda kumtafakari Mungu. Mtafute Mungu, tafuta mambo ya haki. Usiwe dhalimu huko. Tafuta mambo ya haki. Mambo ya ufalme ndio mambo ya haki. Mambo ya utawala wa Mungu ndio mambo ya haki. Mambo ya utawala wa Mungu, mambo ya haki yamejaa huko. Haki. Haki ya kuishi salama, haki ya kushinda dhambi, haki ya kusikilizwa na Mungu, haki ya kutembea na Mungu, haki ya kuona utukufu wa Mungu ambao Musa aliomba, nionyeshe utukufu wako.
Wewe angalia Mungu anaongea na mwanadamu. Mungu akasema, nitapitisha wema wako mbele zako na kulitangaza jina langu, ujue kwamba mimi ndiye Mungu. Kwa unaweza kuona unapoomba ukiwa na kiu, ukimwomba Mungu anajibu. Nenda muamini Yesu, dumu katika kumcha, maisha yako yaweke kwa Mungu. Hili ni wito, wito wa kupata ufalme. Katika kitabu kile cha Mathayo 6:33 maandiko yanasema, tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo utazidishiwa. Yote unayotaka utazidishiwa. Mtafute Mungu, tafuta ufalme wake. Nataka nikuombee uende salama, ushinde salama, utafakari maneno haya, kiu na njaa ya haki. Usipoteze kiu ya kumcha Mungu, kiu ya kuomba, kiu ya kusali, kiu ya kumpendeza Mungu. Usipoteze kwa kutafuta kwa maombi na kujifunza neno la Mungu kwa makini. Lazima utajua mambo ya haki zako katika Mungu, lakini pia utatenda haki ya Mungu na utaishi katika ufalme wa Mungu na uhakika wa maisha salama ukimngoja Yesu. Funika macho niombe. Baba Mungu mtakatifu, wewe ni Baba yetu na Mungu wetu. Uliupenda ulimwengu ukamtuma Yesu Kristo. Naomba mchana leo mbariki msikilizaji huyu na mtazamaji, mjalie kuwa na kiu yako kupata wewe, kukutafuta. Watu wamezama leo katika kutafuta fedha na nini, mpaka wengine wanapoteza maisha, lakini ni wachache wanaokutafuta wewe mwenye vyote. Kumbe wangekutafuta kukupata wewe, vingine vyote ungeviamuru vingetokea. Ninaomba mjalie moyo wa kutafuta, moyo wa kiu. Umesema mwenye kiu na njaa ya haki utamshibisha, utamtosheleza. Nani ana haki, ana haja, ana kiu ya kukupata Mungu? Nani ana kiu ya kutoka kwenye shida hizo? Umesema utampa akikujia wewe. Msaidie ndugu yangu huyu, mbariki mchana kutwa, na yule aliyekupata mjalie kukutegemea kwamba na haki ya kufanya chochote, Ibilisi asimbabaishe. Namweka kwako, bariki siku nzima, ponya kazi zake na maisha yake, kwa jina lake Yesu Kristo. Baba Mungu tumeomba, amen. Mungu akubariki.